Binafsi Steve ni rafiki yangu kabisa, na juzi amenipigia simu na tumecheka, ameniambia kwamba atatupeleka mahakamani kwa kutenguliwa na vitu vya namna hiyo. Lakini hii ni main hustle ya watu wengi na inawakilisha mahangaiko ya watu wengi na hatutakiwi kuifanyia mzaha. Kama umekuwa umeona siku kadhaa hizi, hata mimi nimecheka sana kusema ukweli, hili swala la Steve kuwa msemaji wa wanamuziki wote vimekuwa vituko na nini. Unachofanya ni kudharaulisha muziki mzima, kuufanya uwe a joke, badala ya tupate msimamizi, msemaji serious ambaye anaweza kuwakilisha masuala yetu. Kwa hiyo swala sio personal na Steve, ni karakta yake haiwezi kufit kwenye hiyo nafasi aliyopewa. Ndio kitu tunachokikataa.
Na direction tunataka kwenda. Sio tunafanya pia na direction tunataka kwenda pia.
Yes, ndio uhalisia. Sisi hatuna shida yoyote na Steve kabisa kabisa. Na akipewa nafasi yoyote, kwa mfano msemaji wa waigizaji, msemaji wa mziki wa Injili, msemaji wa taarab, sisi hatuna matatizo. Asiwe msemaji wetu kwa sababu vigezo vinavyotakiwa kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania, yeye hakidhi, full stop.